Timetable ya hii ni ratiba unaweza ukaitumia sekondari au shule ya msingi. Sasa nafungua pia mfumo wangu wa ratiba, nafungua hapa na open kama kawaida. Naenda kuonesha jinsi ya ku generate timetable. So ikishafunguka hapa, naifungua hii template yangu. Yes, nikishaifungua, kumbuka muda tayari nilikuwa nimeshajaza walimu, madarasa, yani na stream zake zote na subject, masomo yaliyopo kwenye shule yangu. Sasa kitu ninachofanya hapa ni ku generate timetable. Kwa hiyo kazi ya leo hapa itakuwa ni fupi. So kama unavyoona hizi options zinaendelea kuwepo. Ya, kwa muda ule nilikuwa ile video ilikuwa haijaonesha masomo mengi na walimu. Sasa hivi tayari nimeshaweka walimu wengi pamoja na stream. So kama unavyoona hivi na options za huku juu hizi subject classes pamoja na teachers nishakuelekeza. Sasa hivi naenda kuelekeza kipengele kingine kinaitwa test hapa. Kimeandikwa test hapa, napobonyeza hapa. Kwa hiyo tutabonyeza hapa test. Kumbuka naenda kugenerate sasa ratiba yangu. Bonyeza yes. Tayari testing successfully. Kwa hiyo tayari ratiba yangu nimeshaitesti, hivyo naweza nikaendelea kugenerate. Kwa nini na testi? Nione kama kuna changamoto zozote ambazo zipo kwenye mfumo kabla mfumo haujanipa ratiba kamili. Kwa hiyo nabonyeza okay. Yes. Sasa hapa na start generation. Kwa nitabonyeza hapa start generation, na hizi ni hatua kwa ajili ya kuiruhusu ratiba yangu iweze kutoka kukamilika. Yes, inamaliza hapo. Sasa ratiba ikishakuwa safi itanionyesha hizi taarifa hizi. Yes, itanionyesha hizi taarifa, lakini kuna condition blocked ni 0, card left ni 0. Sasa ukiona hapa inasoma 0 kwenye card left na condition blocked inasoma 0 0, jua ratiba yako iko vizuri. Yaani kila kitu umekipangilia vizuri, hakuna mwalimu aliyezidishiwa vipindi wala hakuna darasa ambalo limezidishiwa vipindi zaidi ya uwezo wake. Kwa nitabonyeza okay. Kisha bonyeza okay hapa. Haya. Kwa hiyo hapo nishamaliza kutesti. Nije hapa kwenye kipengele ambacho kimeandikwa generate new hapa. Wameandika generate new. Bonyeze tena na start generation timetable. Tayari. Kipengele kingine ni hapa pameandika print preview hapa upande wa kushoto karibu karibu huku pameandikwa print preview. Hapa nitaenda kuonesha sasa ratiba yangu kwa mfumo wa PDF. Kwa hiyo nabonyeza hapa mara moja, alafu inaenda kunipa sasa zile ratiba. Tayari mnaona hii ni colored timetable. Hii ni timetable ya kila darasa, timetable for each class, lakini ikiwa ina rangi, ikiwa colored. Kwa hiyo nitakuwa na scroll down hapa kuonesha ratiba nyingine zinazofuata kwa chini ya stream nyingine. So hiyo ni form 1B, form 2A, yes, na kuendelea huko mpaka form 4, kuendelea huko mpaka form 4. Ngoja nikupeleke mpaka form 4 ile ya mwisho. Yes, form 4B hapo. Hiyo ni ya mwisho. Hii ni colored. Sasa hapo nilikuwa na scroll chini. Upande wa hapa ambapo wameandika select your report, hapa wameandika select your report. Chini yake pameandikwa timetable for each class. Sasa hapa nitakuwa nabonyeza ili kupata ratiba zangu zile nyingi ya general, ya kila darasa na ya kila mwalimu. Nitakuwa nabonyeza hapo, zinatokea option nyingi ndani yake. Naanza na ratiba ile ya general ya kubandika ambayo inakuwa inaunganisha madarasa, walimu na masomo. Nitakuja alipoandika wall poster of classes hapa. Pameandikwa wall poster of classes. Bonyeza hivyo itanipa ratiba yangu mimi iliyokamilika.
Hii ratiba ili ni hapa sasa, kinachofuata ni kuichunguza ratiba yangu kama iko vizuri. Kitu cha kwanza ni jina lako la shule kama limekaa vizuri. Kitu cha pili ni hizi period. Hapa kuna period 1, period 2, kama zote zimefika hadi period namba 10. Kama zote zimefika period namba 10 au namba 8 au namba 12, nategemea na wewe period ziko ngapi. Kitu kingine cha kuzingatia ni break time, break hapa tea time. Je, zimekaa kwenye mpangilio ulio mzuri? Mimi kazini kwangu kuna break mbili, that's why kuna mikato hii miwili. Wakati na generate niliandaa break ziwe mbili. Baada ya hapo utakuwa una check, unachunguza kama majina yameandikwa vizuri kwa usahihi, majina ya walimu, majina ya madarasa na majina ya masomo, pia majina ya extra curriculum kama yameandikwa vizuri. Baada ya hapo naona scroll chini ili nione mpaka Friday. Kwa hiyo ina peji 4. Hiyo ni peji ya pili, ina peji 4. So hii ni Friday. So itakuwa hivi. Hii ni general timetable. Nikija hapa pia ratiba sasa ya kila darasa, nakuja kwenye timetable, timetable for each class, timetable for each class with table hapa. Hiyo ni ratiba ya kila darasa ikiwa ina table yake pembeni, table ambayo inaonyesha summary hiyo, table ambayo inaonyesha summary kwenye kila darasa. Sasa kama unavyoona kuna baadhi ya subject au baadhi ya majina ya walimu yanatokezea nje. Yanatokeza nje. Sasa ili yakae ndani humu, utabonyeza upande wa kulia wa mouse yako, fanya hivi, tuikuze kwanza, tutapunguza ukubwa wa majina yale ili yaweze kufiti ndani mle. Kwa hiyo kazi tutaifanya pia, nitaelekeza. Kwa hiyo ni timetable for each class with table. Huku ni for each class lakini haina nini? Haina table. Sasa nielekeze hapa ashumu, mfano hii neno geography, ile neno limezidi, nataka niliminye lijae ndani ya hii box. Nitabonyeza upande wa kulia. Sasa hapa ndo sehemu ya kurekebisha, kupunguza font size au kuweka font ambayo unaitaka wewe. So kwenye subject hapa nabonyeza font. Ukibonyeza hapa inanipa uwanja wa kupunguza ukubwa wa neno ili iweze kufiti kwenye kale box. Kwa nabonyeza okay hapa, hapa nabonyeza okay. Kwa hiyo kwenye subject tayari ukija ukaangalia huku imefiti. Imefiti. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo sasa kwenye upande wa kugenerate timetable tayari tumeshafanikiwa. Nije sasa upande wa kuitengeneza iwe PDF pia. Hapa utabonyeza Control P. Control P maana yake naenda kuitengeneza iwe PDF au niweze kuiprint kule itoke kwenye karatasi. Kwa kwenye keyboard yangu mimi nabonyeza Control P, Control P. Kwenye screen hapo itakuja option nyingine kwa juu hii hapa hii. So nita print hapa, imeniambia. Kwa hiyo hapa ukitaka itoke karatasi unabonyeza okay. Mimi sasa nataka nipeleke iwe PDF. Kwa hiyo nabonyeza hapa. Kuna option hizi nyingi zinakuja. Nitakuja ilipoandika Microsoft Print to PDF. So nabonyeza hapo. Afu nabonyeza okay. Nikishabonyeza okay, ina generate hapo timetable kwenda kwenye PDF, ambapo nitaenda kuhifadhi sasa kwenye local disk D yangu au local disk C yangu, kwenye desktop, kwenye document, ili Ili sasa niweze kumtumia mtu yoyote au niweze kuhifadhi kwenye flash na vitu vingine. Kwa baada hapo unaweza ukarename faili jina lake, mfano ukaandika ratiba. So baada hapo unabonyeza save. Kwa hiyo ina save kuanzia peji ya kwanza mpaka peji ya mwisho kama unavyoona hapa, unapoweka kasa hapa inaendelea kuhesabu, tayari imemaliza. Ukitaka pia ile general nimesema unakuja hapa, alafu unakuja kwenye all, unakuja hapa kwenye all poster of classes hapa, all poster of classes hapa yenyewe unabonyeza control P. Ukitaka uitoe hii ya general unabonyeza control P. Ikija hivi unaenda kwenye Microsoft PDF hapo ndio unakuja kubadilishia hapa ili upate PDF hapo. Hapa. Ukitaka kuiprint unachagua sasa printer yako, sasa unabonyeza okay, kazi inakuwa imekamilika. Na sasa mpaka kufikia hapo tayari ratiba yetu tutakuwa tumeshafanikiwa na tumepata. Labda tukitisha mwisho ambacho nielekeze, inaweza ikatokea unaandaa ratiba yako, mfano hapa vipindi viko hadi 10, alafu wewe unakuja kuangalia kwenye print preview huku juu unakuta ratiba inaishia labda kipindi cha 9. Kwa watu angalia nikuelekeze hapa, kwani panue haka kwa mstari hapa. Umeona hapa unakuja ku print preview unakuta yani kule period kule mwanzo juu kule 1 2 3 mpaka 8, alafu darasani kwako kuna vipindi mpaka 10. Kwa unachokifanya ni kama tu Excel ile, unaweza ukaiongeza ukubwa au ukaipunguza. Kwa sasa ukiona hivyo tafsiri yake ni kwamba hii mistari imezidi upana, kwa inabidi tuipunguze kidogo, au tunaiminya. Kwa hiyo unakuwa unasogeza hivi taratibu, unakuwa unasogeza, hapo imekuwa 9, nisogeze tena, nasogeza tena kidogo, unakuwa unasogeza kidogo, nisogeze tena ili ile period namba 10 ije tayari. Kwa period namba 10 tayari imeshafika. Yeah. Kwa kwenye shule yangu mimi kuna kwa vipindi vingapi? 10 kama mnavyoona hivi. Kama mnavyoona hivi. Sawa. Kwa hiyo unakuwa una adjust hapo, cha msingi kakae vizuri. Naamini na ni imani yangu mpaka kufikia hapa tayari umeshatengeneza ratiba yako na umeshaiprint na umeshaituma kwenye PDF. Na mimi naitwa Mr. Kemya, ukitaka kunipata ni 0788838669. Ukitaka kunipata niambie nikutumie huu mfumo wa ratiba na mfumo pia wa matokeo, na nitakuelekeza step by step jinsi ya kutengeneza mfumo huu, na nitakutumia pia video. Video nikikutumia hakikisha unaitazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho mara mbili. Asante.